Wanaocheza ligi ya Tanzania hivi sasa, Morrison is one of them, na anawashinda wengi katika staili yake ya uchezaji. Wachezaji wengi wa dunia ya sasa, sio tu wa Tanzania, hata huku nchi zilizoendelea, si watu wanaolipenda boksi. Yani washambuliaji wengi hupenda kucheza nje ya boksi, hasa wale wanaotokea pembeni. Bernard akizima mpira anawaza kuingia ndani ya penalty box, na ndio maana miongoni mwa wachezaji ambao katika misimu hii aliocheza hapa Tanzania amecreate penalty nyingi sana kwa klabu zake. Ana uwezo mkubwa sana wa kudribble, kuficha mpira, kuitafuta boksi, na ni mtu ambaye ana fighting spirit ya kiasili yeye mwenyewe, yani haogopi. Si mchezaji ambaye ni muoga muoga hivi. Unajua wachezaji wengi wanao uwezo huo, lakini waoga, anafikiria akichezewa rafu, anafikiria kuumia. Bernard yeye kwake anaamini akishaingia ndani ya box, ukimgusa ni penalty, faida kwa klabu yake, kwa timu yake kwa ujumla. Kwa hiyo kwangu mimi, when it comes to talent, no doubt kwamba Bernard Morrison ana kipaji kikubwa, ana uwezo mkubwa sana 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 sana. Na sisi pia kama wapenzi wa mpira, wadau wa soka, tumeona hiyo taarifa na tunasema kila la heri kwake. Kutamani ni kitu kingine, lakini kuwa ni kitu kingine. Mimi ni msemaji wa klabu ya Yanga, nipo katika management ya klabu ya Yanga. Katika swala usajili nitashauri, lakini sina decision. Ushauri wangu katika hili acha ni reserve leo, kwa sababu Bernard still, pamoja na barua hiyo ambayo imekuwa public na ambayo ukisoma kiundani ni kama wameachana naye hivi, lakini bado anao mkataba na klabu yake. Kwa hiyo sio vizuri nikiwa kiongozi wa upande mwingine kujadili jambo lake, hasa katika hilo ulilolisema sasa hivi. Hakuna mtu wa mpira ambaye hapendi kuona mchezaji mwenye uwezo akiwa katika klabu yako.